Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa ameitaka bodi mpya mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA kushirikiana na wadau mbalimbali katika sekta ya usafirishaji ili kuimarisha mahusiano katika sekta hiyo. Waziri Mbarawa ameyasema hayo leo Julai 11 Dar es Salaam wakati akizindua bodi mpya ya mamlaka hiyo na kuainisha sababu ya changamoto zinazojitokeza katika sekta hiyo pamoja na kuweka bayana njia za kutatua changamoto hizo.
Ni muhimu kuwa na vikao vya wadau. Hii sekta ina wadau wengi na ina wadau ambao wana changamoto nyingi sana. Kuna watu wa mabasi, sijui kuna watu wa magari makubwa, wana changamoto nyingi. Sasa tuwaite, tuwasikilize, na amini tukiwasikiliza, kero zao nyingine ni ndogo sana, zinaweza kumalizika mara moja. Lakini kama hatuwaiti, then ndio hapo problem zinaanza. Mara unasikia kuna mgomo, mara kunasikia kumbe jambo dogo tu.
Profesa Mbarawa pia ameitaka bodi hiyo kuhakikisha wanashughulikia malalamiko ya wafanyakazi pamoja na wadau, lakini pia kutoa mafunzo kwa pande hizo.
Ukitengeneza wafanyakazi wazuri, ndio wewe unakuwa bosi. Kuna mambo mawili yatatokea, either utakuwa dead boss au utakuwa good boss, is up to you. Ukiwatengeneza vizuri utakuwa bosi mzuri, ukiwatengeneza vibaya utakuwa ni dead boss, upo upo tu, kila mtu akikuona anakudharau.
Katika hatua nyingine, Mbarawa ameitaka bodi hiyo kuishauri Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi juu ya safari za mabasi, hasa safari za saa 9 usiku kwa kufanya uchambuzi yakinifu.
Na waomba na kila baada ya miezi miwili tufanye mapitio, tufanye review, tuone je, kitu gani kimepatikana, changamoto ni nini, faida ni nini, tufanye analysis hizo. Halafu tuendelee kutoa na elimu. Tunafanya uchambuzi, tunaita wadau wote, halafu tunaendelea kutoa elimu.
Mkurugenzi mkuu wa LATRA CPA Habibu Suluo pamoja na mwenyekiti mpya wa bodi hiyo Profesa Ahmed Mohamed Ame wamesema lengo lao ni kuendelea kufanya kazi kwa ubora ili kuendelea kuipa hadhi mamlaka hiyo.
Nilipopewa nafasi hii, kitu cha kwanza ofisi ya Rais ilinielekeza kuhakikisha utekelezaji wa tiketi mtandao, na ni mwaka wa kwanza tumeanza kutekeleza kwa kushirikiana na mamlaka ya udhibiti, mamlaka ya mapato Tanzania TRA, jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani. Lakini uzoefu wetu unaonyesha bila kuwa na kanuni katika eneo hili tunaweza tusidhibiti vizuri.
Kwamba kushirikiana na bodi mpya hii ambayo umeichagua juzi, wajumbe wa bodi hawa na management, basi tutaibadilisha LATRA hii ambayo unaikumbuka mwaka jana, si hivi ambavyo iko sasa hivi, lakini hivi ambavyo unaona sasa hivi sitavyokuwa mwakani.
Hii ni Daily News Digital. Kwa niaba ya Lovin Kefa, mimi ni Alfred Kavishe. Endelea kutufuatilia uwe wa kwanza kuhabarika na habari zinazojiri kona mbalimbali ulimwenguni.